Habari zenu kwanza.
Sisi tupo vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa.
Mko poa?
Tuko poa.
Sisi tuko poa.
Mko hoi, mko hai?
Tuko hai.
Tuko hai. Tuko vizuri. Hauna
Nashukuru sana. Alhamdulillah kwanza kufika hapa. Mimi bwana nafurahi sana. Furaha yangu sana ya Simba jana.
Jana kwa uwanjani kwanza bibi.
Niogope nini? Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ukitufanyia ubaya sio utakufanyia ubwela. Mimi bwana nimeshukuru sana kwa sababu watoto wetu wanahangaika sana toka miaka wanaenda wana robo tu, robo. Lakini jana Mwenyezi Mungu akasema hapana, utaponinyosha kidole kunitaja la la haila la Muhammad Rasulullah, na mimi nafuata jibu lako. Jana Mwenyezi Mungu tumemshukuru, ametujalia alhamdulillah. Lakini umeona akini Segerera uwanjani?
Nimeliona.
Umeliona
Jambo jambo.
bwana?
Kwa sina chele.
Ile bwana ilikuwa na ulakini kidogo.
Ipi tena?
Mkono mkono mgungu. Sage ni kusage. Wao gusa unase, sio ninakupa hapo hapo. Ukinipa nakupa.
Bibi usimalize uondo. Tunakuja kutazama. Bwana, haya ni mambo na furaha na mshamsha za wenye Simba yao, namna ambavyo nakwenda. Bibi, hivi zile kanga za Simba siku hizi hamna?
Kanga zipo.
Wewe kwenye kumbukumbu unayo nyumbani hata moja?
Alhamdulillah naye. Tena doti hizi ubaya ubwela, mnyama katikati na kawaida.
Unayo? Na kawaida.
Alafu kuna kanga yenyewe ile ya zamani. Ule mnyama zamani mdogo ya kati naye.
Ya kati. Hivi mnyama saizi kabadilishwa eh?
Sasa hivi wa kimataifa.
Acha kichwa tu.
Sasa hivi wa kimataifa kwa mnyama fulani hivi. Yanga lenyewe kule wametia gold saizi, sio njano. Mabadiliko ya hapa na pale. Bwana, furaha na mizuka ambayo unaiona kwa wana Simba ni kufuatia hapo jana kukata tiketi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakifuzu mbele ya Al Masry kwa ushindi wa jumla wa mikwaju ya penalti 4-1 kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao ndani ya dakika 90 ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa mabao 2-0 na kwenye aggregate ikawa ni 2-2, hivyo mikwaju ya penalti ikachukua nafasi na Simba wakaweza kutumia vizuri kwa kufunga penalti zao zote 4 ambazo walipiga, na kwa upande wa Al Masry wao walipata penalti moja kati ya penalti tatu ambazo walipiga, hivyo Simba wakafuzu. Na mara baada ya Simba kufuzu hatua hiyo ya nusu fainali, katika hatua hiyo itakutana dhidi ya Stellenbosch kutoka nchini Afrika ya Kusini. Lakini kwa upande wa Simba wameitafuta nusu fainali kwa takribani miaka 7 tangu walipoanza kucheza kwenye hatua hizi za mtoano, na robo fainali yao ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya TP Mazembe, mpaka wanafika hapo jana ilikuwa ni takriban msimu wa 7 wanaitafuta nusu fainali, na mpaka walipewa jina la utani la mwaka robo, lakini hatimaye mwaka robo wameifuta na sasa wamefika hatua ya nusu fainali. Kabla ya kuwasikia wana Simba wenyewe, Omar Majani, tension ilikuwa kubwa.
Yeah.
Nakumbuka jana mezani hapa watu walikuwa wanasema Simba atashinda lakini hatafuzu.
Ni mimi niliyesema, wengine si mlikataa, wengine wote mlikaa upande wa Simba.
Hasa tulikuwa upande wa Simba, tulisema Simba anapita.
Anapita.
Omar nani Wakanda mwenyewe alisema Simba atashinda lakini hajui kama atafuzu.
Mimi alikuwa na sita.
Ilikuwa ni mchungaji, ni mimi wewe na Nsajigwa ndio tulikuwa tuna roho ngumu jana.
Afu alienda mbali zaidi akasemeje? Simba anaweza ataenda kwenye penalty. Alikumbusha kwa manager kwamba Simba itaenda kwenye penalty. Ile dakika za mwisho kwamba nani anapita, kwamba hakuna ataenda kwenye penalty bwana.
Yeah, hajui. Omari, ulikuwa mchezo wa aina gani ndani ya dakika 90 kwa watu ambao hawakupata nafasi ya kutazama mchezo au ambao walikuwa wanatazama mchezo lakini kwenye ile engo ya pressure ya kishabiki zaidi?
Naam. Basically kwa sifa zimwendee kocha Fadlu.
Naam.
Ni kama alikuwa anasikiliza Kipenga Xtra, kwa watu wengi wanaweza wasielewe kwa nini. Moja ya maoni ambayo tuliyazungumza hapa kwenye kipindi ilikuwa ni namna mwalimu anavyoweza kucheza, kuongeza kasi kwenye kipindi anachohitaji matokeo na kuibalance game kwenye ambapo ana matokeo ambayo yana faida kwake, akitafuta namna moments za kuifunga. Tunamaanisha nini? Eneo pekee ambalo lilibadilisha ambao mara kadhaa Wakanda huwa alikuwa akizungumza ni kwenye striking, mchezaji ambaye anaweza kuihangaisha safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa maana Dese Mukwala tofauti na Ateba, kwamba karakta zao kwenye namba 9 zimetofautiana. Huyu ana uwezo wa kuzukurom kwenye maeneo mengi makubwa ya kiulinzi ambayo anaweza kusababisha mabeki wawe disorganized, lakini Ateba anaweza kukaa eneo moja na kushindana mabavu. Kwa hiyo Simba walihitaji mchezaji mwenye heka heka nyingi ili kutengeneza spaces ambazo Wachezaji hatari kama Kibu Dennis, Chencha Zawa na Kibisawala Elie Mpanzu kuweza kuiathiri game na kusaidia kupata matokeo. Ndio kilichotokea. Dese Mukwala impact yake ilikuwa ni kubwa sana, alitengeneza urahisi wa Jean Charles Ahoua kupata spaces kujaribu kushinda, alipata kutengeneza urahisi wa Kibu Dennis, kutengeneza urahisi pia wa Elie Mpanzu, hata yeye pia kupata manufaa ya kupata matokeo. Setup ambayo iliundwa ni kama ambayo kule Suez Canal ilivyokuwa, kasoro tu mchezaji wa Dese Mukwala, na iliweza kuwasaidia pale ambapo discipline ya kukabaji inaondoka kwenye kushambulia ma wingers ambao ma wing backs ambao wa Simba tunawafahamu Zimbwe Junior na Kapombe waliweza kuuathiri mchezo. Kumbuka bao la Kibisawala lilitokea upande wa Kapombe ambaye ndo alisaidia kutengeneza kwenye ujenzi wa ushambulizi, lakini goli la striker magoli kila ukipiga wa Dese Mukwala lilitoka kwa upande wa Zimbwe Junior. Unaweza kuona kwamba namna ambavyo hata kuelekea dakika za mwisho kabisa za mchezo, filimbi ya mwisho inapigwa baada ya Kapombe kumiss walau minor chance kwenye kwa hiyo unaweza ukaona upande walivyojiset. Lakini pia ukimtazama upande wa Mwarabu, kwa maana Al Masry walikuja na setup kama eneo la setup, maana yake waliongeza idadi ya walinzi kwa maana beki watano, na wakapunguza idadi ya washambuliaji, wakaweka kasi na ubunifu. Na maanisha nini? Degmum na Salah Mahsen ndio waliokuwa wanacheza, tofauti na El Gorari ambao alikuwa yule mchezaji mrefu mwenye mabavu yule, Ben Yusuf hakuanza. Uliweza kuona kwamba walitegemea sana kulinda na kutumia kasi na skills kuweza kuiathiri game. Unaweza kusema miundombinu haikuwa rafiki sana, lakini mara tatu ambazo walishambulia Al Masry kwenda zilimfikia kipa Pimpin Kamara na akazi save. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wao plani yao na haikuwa mbaya, lakini ufanisi wao wa matendo uliathiriwa na ubora wa goalkeeper wa Simba uliokuwepo hapo. Lakini pia kudos tena kwenye eneo la tactics kwa upande wa kocha Fadlu Davids, baada ya kuilazimisha game kupata mabao mengi kipindi cha kwanza, plani yake moja kwa moja ilikuwa ni kwenda kuipooza game baada ya kupata magoli yanayoweza kuwasaidia ili kuweza kuiset sasa game kwenye vipindi ambavyo wanaweza kuiathiri huku wao wasiumie. Kumbuka baada ya kupata mabao mawili kipindi cha kwanza Simba kama wangeendelea kuikimbiza game maybe wangekuwa na uwezo wa kupata mabao, lakini wangekuwa wana riski wao nyuma kutokuwa wengi, na labda goli moja lingeweza kuisababishia mzigo wa mabao mawili. Kwa maana yake kwamba Al Masry wangepata walau bao moja ili ingewalazimisha Simba kupata mabao mawili kutokana na faida ya bao la ugenini.
Kwenye hicho nachokizungumza kwenye hiyo engo ya namna ambavyo Simba walirudi kipindi cha pili na umepeleka mtazamo wako kwamba kocha Fadlu anaonekana ni kama game aliibadilisha game plan. Jana kuna utata ulizuka hapa. Nakumbuka mimi na Nsajigwa tulisema kwamba katika miaka hii ya hivi karibuni inawezekana huyu ni moja kati ya mpinzani mwepesi ambaye Simba kakutana naye.
Kuliko wote.
Sio tu jina, sio tu labda, lakini hata namna ambavyo Al Masry wanacheza. Na tulikuwa tunabishana na Abogasti, mechi ile ya kwanza Simba angeifungaje kwa mpinzani ambaye yupo open hivi?
Na kama unakumbuka Bogasti alikuwa anazungumza, yes, usharuhusu bao la mapema ya Degmum. Aliamini kwamba Fadlu Davids hakupaswa kuendelea kuiforce mechi kuiweka open kwa sababu anaamini ana uwezo wa kumfunga Al Masry. Kumbuka yeye yuko nyumbani. Kwa maana yake aliamini alingekuwa na uwezo wa kukubali lile bao moja akaifunga game kuja kuisubiri game akiwa nyumbani, kwa sababu pia maybe ni mwepesi kwenye engo hiyo. Kumbuka tuliwahi kukaa hapa, nadhani mmoja kati yetu aliwahi kuzungumzisha, alitupa story ya kule Kaizer Chiefs Durban kule Johannesburg, kwamba ile discipline ya Gomez anaitafuta mechi, anaingiza mastriker wengi, lakini mkongwe Veron, kocha Selemani Matola, yeye alikuwa ikisemekana anasema bwana, hizi goli tatu zinafanyaje?
Ile discipline ilivyokosekana.
Zinatosha tuifunge mechi. Na mwisho wa siku ilikuja kuonekana goli tatu zilipatikana, lakini wao walifungwa 4. Kwa hiyo ndio sehemu ya discipline ambayo walikuwa wanaiona. Kipindi mechi ya jana tuliiona hiyo, na ni kitu ambacho unaweza ukamsifu. Lakini pia kumbuka kwa kiasi kikubwa sana cha uwekezaji kilichowekwa eneo ambao mimi nilikuwa pia napata ukakasi kusema huyu ni mpinzani mwepesi, ni kwa sababu wapinzani wengine pia walikuwa na Simba nyingine. Kumbuka Simba hii imejengwa ndani ya muda mfupi, na ndio maana tunamsifu sana kocha Fadlu.
Hii Simba useme imejengwa, ipo kwenye ujenzi.
Ndio maana ndio hiyo imejengwa mpaka sasa hivi kufika mpaka hapa.
Hii Simba ipo kwenye ujenzi.
Sasa lazima tuwe realistic. Si hapa tunakaa hapa tunasema tuwe tuna uhalisia. Mpaka hivi sasa hii ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Sasa Kama timu namba 4 kwenye viwango vya CAF ndo inajengwa, kwa kusema kwamba unazungumza kitu gani? Kwa mimi najaribu
Majani,
kuweka wazi.
tubaki kwenye uhalisia. Simba baada ya kizazi bora, si ndio? Baada ya kizazi bora, hiki ni kizazi kingine ambacho kinapita, kwa sababu saizi ukienda kuchukua wachezaji labda ambao senior ambao wamekuwa kwenye timu tegemezi kwa hata misimu miwili nyuma, utakutana na Zimbwe, si ndio?
Ambacho kinajengwa. Kapombe
Pamoja na Kapombe. Kuna nani mwingine?
hamna.
Wengine wote unakuta ni wapya na hiki kizazi kuna ambao waliingia hapa katikati ikashindikana, wametoka, wamekuja, wameingia wengine.
Wakatoka wengi.
Kwa hiyo inawezekana Simba status yake ameimaintain kula kule juu, lakini ni timu ambayo hata wana Simba wenyewe sio hapo.
Nakupa asa nakupa ngoja
Hata kocha jana kasema.
Na ndio maana hata hii nusu finali wakiishia hapa kwa hii timu wamefika mbali
nikupe
Wamefika mbali.
sana.
ngoja ni
Ndio maana kocha wa Simba jana akasemeje? Akasema nahitaji tena kupata namba 10.
Kuna namba 10 hiyo inafuatwa Mbagala hiyo.
Anasema nahitaji. Hiyo anasema ya hapa hapa. Yaani maana yake nini?
changamoto.
Bado timu iko kwenye, kwa sababu hii timu ukiangalia imesajili wachezaji 14 na kocha mpya.
Kwenye ujenzi.
Ndio msimu wao wa kwanza.
Ngoja tuambie kitu kimoja. Wakati Yanga wanachukua kombe lao la kwanza wakiwa na Nabi, sio?
Wakiwa na Nabi baada ya miaka 4.
Wakiwa na Nabi, asilimia kubwa ya wachezaji walikuwa ni wapya, sio?
Lakini try and error zilikuwa nyingi hapa nyuma.
Asilimia kubwa ya wachezaji hao walioingia lile kundi, lakini walikuwa ni proven players ama so proven player in terms of quality.
Yes. Hey. Of course una Juma Shabani, una Bangala.
Kwa hiyo umenielewa, unaposema timu inajengwa, unaangalia inajengwa kwenye stages gani. Kwa mfano Chelsea, asilimia kubwa ya wachezaji ni wa vijana wadogo. Kwa aina yao ya ujenzi inaweza ika take times na utaelewa. Lakini unapokuwa unahitaji kubadilika, maana nataka ninunue usafiri, unaanza na Rolls Royce, huwezi kusema mimi ndo naanza kujitafuta kwenye maisha.
Kwani Majani kwenye hii Simba mwenye labda mchezaji mwenye robo finali kwenye hii Simba, ukimtoa Zimbwe, sio?
Umenielewa? Mchezaji proven.
Ukimtoa Zimbwe, ukimtoa Kapombe, si ndio? Ukimtoa Ngoma ambaye yeye kucheza tu na Al Ahly kacheza nao mara 15, chukua hao wengine. Nani ambaye ana robo finali?
Proven. Yo unazungumzia experience. Mimi nakwambia proven quality.
Of course ndio hicho tuna proven quality bado inaweza kawa junior, si ndio?
Kuna kipa gani? Kuna kipa gani kuna mtu gani ana wasiwasi na ubora wa mchezaji?
Inaweza kawa na quality afu bado kawa junior.
Nakuuliza swali moja tu. Kuna nani ana wasiwasi na ubora wa mchezaji kama Pimpin Kamara Afrika kwa sasa?
Inawezekana kuna ubora, lakini alikuwa anaingia wapi?
Nasemaje? Una wasiwasi naye?
Okay, labda tufanye hivi.
Nani ana wasiwasi na ubora wa MVP kutoka Ivory Coast?
Majani.
Una wasiwasi naye? In terms of qualities tu.
Ambaye ana season ngapi?
So ana season proven ubora. Nani ana wasiwasi hivi na ubora wa Lamine Yamal? Ana misimu mingapi kwenye soka nchini? Mimi sikatai kwamba inajengwa, lakini mimi nazungumza hii Simba aina yake ya ujenzi sio ya kunyata kama kipindi cha kilichopita.
Yes.
Inawezekana hii Simba inapomaliza msimu inakuwa ni Simba bora kuwahi kutokea kutokana na kwamba aina yake ama spidi yake, achievement inaendana na spidi yake ya ujenzi.
Achievement.
Kwa hiyo unaposema timu inajengwa lakini bado ina make numbers na make numbers, kwa maana yake mentality wise iko vizuri, quality iko bora na ndani ya kiwanja ina prove.
Lakini doti ya kujengwa haitoki.
Sasa sio kwa minyato hiyo.
Haiko pale pale.
Omari hapana. Eti bibi, wewe ukiitazama hii Simba.
Mimi
Mimi nasema hivi, fungu la kukosa ni kukosa tu. Na ukimwombea mwenzio mabaya umenitafutia njia za kupita. Simba ile ambaye anaongea yeye tofauti na hii ile kina Mgalu, kina Kagere, kina Chama, ile ingine ile.
Akina Mgalu, akina Kagere, kina Chama.
Hii ingine timu ingine. Sasa uchukulie kizazi kingine.
kizazi kingine.
Unajua hata mimi hapa si nimezaa, lakini kuna mtoto wangu wa mwisho wa mwaka 70 au wa 90, kizazi kingine. Kwa hiyo ninakwenda na kizazi kingine. Kwa hiyo Simba zamani tuiache, tunachukua sasa hivi tunapokwenda. Upo?
Naiona hiyo.
Umeiona? Kwa hiyo anapoongea kusema oh inafanyaje, amna. Simba Simba hiki ni kizazi kingine.
Hiki ni kizazi kingine.
Swali linakuja bibi, je, inajengwa Simba au tayari ishaimarika?
Tumekubalika, kuna kujenga,
Bibi, weka mic sawa, weka mic sawa. Mweke bibi mic sawa.
Simba tunaendelea kuijenga au bado imeimarika?
Bibi, we.
tunaendelea kuijenga na imekubalika, iko
Ipo vizuri ila mnaijenga.
Ila bado tunaijenga.
vizuri, ila tunaijenga. Kama ni nyumba bado nini, madirisha.
Bado madirisha.
Bado madirisha tu kidogo tu. Sasa
Madirisha bado. Kwa hiyo huwezi kujenga nyumba bila mlango au madirisha. Umenielewa?
Kwa hiyo bado tuko kwenye ujenzi.
kwa bado kidogo tu yani tu.
Mbona mnamlisha bibi maneno?
Kidogo kivipi? Ingekuwa kidogo mkwaruzo wa jana tungetetereka chini. Lakini mkwaruzo wa jana umeuona. Umeelewa?
Kwa msingi uko vizuri.
Umeuona lakini na tena ilikuwa kiwanja maji kibao, lakini watu tumeenda hivyo hivyo.
Nimeuona vizuri.
Wale ambao ndio dondoka kitakuwa okota hawataki.
Wanaleta fujo. Lakini ukasema kama Mungu kaiandika kwetu kwetu.
Na
Kwa hiyo wewe twende sawa.
Bibi, mimi niko na wewe.
Ungojee kombe lije kwa Mama Samia.
Kabisa, kabisa.
ndio.
Umeelewa? Yani mpige maji, mpige mawe, mpige mijudo. Tunasema kombe tunalichukua kumpelekea Mama Samia.
Sasa bibi, wewe umeitaja Simba yenu ile akina Kagere, kina Mugalu, kina Chama ile. Akina Tadeo, ilikuwa ya moto.
Ni kwa moto.
Ile inaonekana ilikuwa ndio mwaka robo.
Ndio mwaka robo ule.
Sasa hii saizi wewe kila ukitazama kitu gani cha tofauti ambacho unakiona na umelitaja kombe hapa ambacho kitawafanya mlilete kombe?
Hii Simba hii inabidi imeanza kuvuka. Alafu ina changamoto. Unajua Simba ile ilikuwa inacheza lakini na mawazo nafanya hivi, lakini hii inajua nilikotoka wapi, nakokwenda wapi. Kila siku utachekwa,
Hapana.
siku nyingine unachebisha mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi wamekaa chini wanajiuliza tunaipotea wapi? Jibu analipata.
Kwa hiyo unaona kombe linakuja.
Ila hamna wasiwasi baba. Hiyo tegemea. Na wapa kwanza mashabiki wenzangu wa Simba, muwe imara, tuwe pamoja, tushirikiane. Kisha tuwaombee dua wachezaji wetu wawe na nguvu na plani ili tuanze kufikisha kwa mama. Sio kila siku mama atoa mahela tu milioni 20, milioni 100. Yeye tunamrudishia nini furaha yake?
Nataka kombe mumpe.
Tunataka kombe tunga mama tuma kazi, tumefanya kazi, mshahara wetu huu hapa huu.
Kombe hilo.
Kombe hilo.
Na nyinyi muingie Ikulu kama Yanga.
Ai! Wamepeleka midani, sasa tuitaki midali hiyo.
Nyinyi mnataka mpeleke kombe.
Sasa nataka tupeleke kombe. Mwaka huu wataki wasitake.
Kombe mnapeleka.
Aya.
Bibi, mwaka 63 unakumbuka kwa Stella Abidjan? Unakumbuka nini kwenye ile finali?
Ile finali ambayo tulioshindwa.
Ya mwaka 63.
Ya
Hivi kwa 93, 93,
93,
93.
93.
ile tuliokuwa ambaye katika tuta.
Ya Stella, no, ya Stella Abidjan kwa sema tuta.
Tuta ile
Mwaka 93.
Hiyo 93.
tuliokwenda kule mbele mbele wapi ile timu gani?
Ivory, walianza Ivory Coast, wakaja mkaja kumaliza hapa finali.
Tukamalizia hapa. Finali ile.
Finali naikumbuka.
Unaikumbuka hiyo? Hivi kuna mtu mmoja aliniambia alikuwa mlangoni kwenye ile finali hivi na Mzee Mwenda eh? Hivi ni Mzee Mwenda ni nani? Ni Mzee Mwenda eh?
Mzee Mwenda.
Kuna watu wanaikumbuka ile na uaga wanawalaumu huwa wanawalaumu viongozi wao.
Alikuwa wale walikuwa wanagawa kanga.
Kanga hiyo unapoingia unapewa kanga.
Kila anaingia anapewa kanga.
Unaingia unapewa kanga.
Anapewa kanga.
Bana tutarejea, bado tunaendelea kupiga story hapa ndani za Simba. Tulikuwa tunaigusa ghafla binivu utata wa ubora wa Simba ukaingia hii Simba ambayo inaonekana hii Simba
Hii Simba bora hii. Bora. Tena nakupa nukuu. Hii ni nukuu ya kiongozi Crescentius Magori. Kuna mahali alinukuliwa akiandika, watu wanaichukulia sana hii Simba kirahisi rahisi na viongozi wao. Anasema yeye katika experience yake, sio ya uongozi, hajawahi kuiona Simba inayoweza kwenda Uarabuni na ikamiliki kiasi kile cha mpira kama Simba hii. Sasa hii inajengwa vipi?
Kuna Simba ya Gomez.
Ujenzi bado hujafikia.
Tutazungumza siasa zote. Kuna ile Simba ya Didier Gomes ile inaongoza kundi ile.
Bado. Ilikuwa napiga pasi kama nani?
Acha tu kupiga pasi, kuanzia game plan, kucheza ugenini, kucheza nyumba. Ndio ile kundi la Ahly ile Simba anaongoza.
Wameishia robo. So wameishia robo hao.
Simba anachukua alama Kongo, anachukua alama Sudani, anakuja kufungwa mechi ya mwisho ya kundi na Al Ahly 1-0.
1-0.
Wewe Majani wewe.
Wakaishia wapi?
Ndio waliishia robo, lakini hiyo haipingiki.
Wakaishia wapi? Sasa
Kwamba ilikuwa timu bora.
uje changamoto mafanikio ndio anaziba watu midomo.
Hiyo haipingiki. Majani, kuna mafanikio, si ndio? Kuna ubora wa timu afu na mafanikio. Mimi labda nikuulize swali moja. Chelsea 2004 na 2005, si ndio? Na Chelsea 2011 12. Ipi Chelsea bora kwa timu, ubora wa wachezaji?
Ile tulienda kuchukua kombe ile ilikuwa tunachechemea.
2012.
Ile tulichechemea ile.
Lakini timu bora ikuchukua UEFA, si ndio?
Sasa ile
Lakini kwenye mafanikio ile ambayo ilikuwa mbovu.
sasa mbovu tuna kombe. Mbovu.
Hiyo inatokea. Bana, huyo ni Omar Majani, bibi kizee wa Simba kutoka Temeke tunaye hapa ndani, lakini pia mchungaji Niva Mbaga naye yuko hapa, bado hujamsikia vya kutosha akiweza kuchambua, lakini nitakuja kusikia pongezi ambazo zimetolewa na serikali kwenda kwa Simba kwa hiki ambacho amekipata, na umemsikia bibi hapa anasema wao hawataka kupeleka medali Ikulu kama walivyofanya Yanga. Wao wanataka kupeleka kombe. Huo ndo mshahara wa support wanaoipata kutoka serikalini. Usitoke, back nasi.
Hey, yo, my best hapa
All the way from Nairobi is Bensoul aka Papa Soul aka Soda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Berere mzee hapa hivi Arusha tunasikiliza East
EastAfricaRadio.
Mumenipata hapo? Mnaona nje hiyo?
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.